Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion, tunasema jabu mkuki light mkuki, utachagua ufe na upi. Naitwa Amadi Kombo, kama ilivyo ada, ukiona sura hii unajua muda wa masumbwi, mawe, vitasa umewadia kuelekea kwenye DAR Boxing Derby. DAR Boxing Derby baada ya Dar es Salaam Derby, Simba na Yanga, sasa kuna derby ya wanamasumbwi na kwa moja ama nyingine ilivyo ada, ukiona posta ama ukiona pambano lolote ambalo limetangazwa kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye televisheni yako kuwa pambano hilo litafanyika, basi mimi napita mitaani kuhakikisha tunakusanya maoni ya wadau pamoja na mashabiki, bila kusahau masupastar mbalimbali kwenye pambano hilo. Kwa namna moja ama nyingine, leo nimepata fursa ya kukutana na bondia Stumai Muki. Bila shaka unamfahamu na umeshawahi kushuhudia mapambano yake. Inakuwaje?
Mambo.
Poa, mzima?
Namshukuru Mungu.
Harakati nazo?
Zinaenda.
Mbona leo sijakuona umeungana na wenzako? Vipi, au upo likizo?
Hamna, leo kuna dharura imetokea, kuna sehemu nilikuwa nimeenda nimechelewa.
Au sio? Sababu vipi umepata au kwenu uhakika sio kama gym nyingine?
Adhabu zipo leo. Lakini hadi kesho ninapokuja ndo nitapewa adhabu.
Poa, ina noma. Basi nitakusaidia siku ya kesho kwenye hiyo adhabu. Bwana, mimi nimekuja hapa kwa lengo tu la kuhusiana na pambano la DAR Boxing Derby. Kuna Najma Isike na Nasra Msami kutoka hapa kwenu. Hii game kwanza, nyinyi wewe umeipokeaje? Bila shaka Nasra ni best yako. Hii game mmeipokeaje?
Mimi kwanza nifurahi kwa sababu siku zote waga tunataka mechi ngumu kwetu, hakuna mechi rahisi siku zote. Kwa hiyo nilivyosikia Najma Isike na Nasra Msami nikasema ni mechi, kwa sababu ni mechi nzuri, na kwa kuwa ninamwamini Nasra Msami au Terminator, naamini Najma Isike atakaa.
Kwanza tuanzie hapo, umesema ni mechi nzuri. Kwa yule ambaye hajawahi kushuhudia pambano la aina yoyote hasa la wadada, unamwambia nini tukianzia hapo kwenye uzuri?
Yaani ninachomwambia ni hili pambano si la kukosa.
Kiufundi zaidi.
Ina maana kama atakosa naamini atajutia, kwa sababu ni pambano ambalo mara nyingi lilikuwa likiandaliwa mapromota ila ilikuwa hawawiki, ila sasa hivi mzigo umetiwa na Meja Semunyo. Naamini yani hili pambano I say, yani mtu atakayekosa naamini atalia. Yani mwenyewe natamani kama tarehe ziruke haraka haraka ifike hiyo tarehe, sijui na mahali sijui ni wapi, asituwekee mbali, kwa sababu naamini watu watapigana na Najma Isike lazima atalala.
Kwa watu hawa mabinti wawili naweza kusema walikuwa wanatafutana muda.
Kitambo tu, kwa sababu mechi ilikuwa inaingia na kutoka, inaingia na kutoka.
Kwa unamwambia nini Najma Isike Disaster, ukilinganisha ni mkongwe kidogo ukitofautisha na ndugu yenu
Sisi siku zote kwetu hatuangalii ukongwe, kwa sababu hata mimi mechi yangu ya kwanza nacheza na mtu ambaye ana mechi 6, mimi ndo kwanza naanza. Kwa hiyo yeye ukongwe wake tunaweka mbali, sisi siku zote tunachotegemea ni mazoezi. Kwa hiyo ninachomwambia Najma Isike, kama alikuwa amelala amke. Tumekuja na kauli mbiu, anayetaka apewe. Kwa hiyo ametaka Najma, tunampa.
Disaster yule, lakini mnyewe mmejipangaje kumpatia ndugu yenu vitu fulani hivi ili waweze kuhimili mshike mshike za Disaster? Tunafahamu Disaster likitokea, majanga likitokea, kuna kwa kila kitu akitamaniki.
Hakuna kitachotokea. Sisi tulivyojipanga sisi tunampa kipigo tu, ndo, yani tukujipanga kwetu sisi ni kipigo kwake. Kwa hiyo ajiandae kipigo na knockout inamuhusu Najma Isike kokote ulipo.
Ajiandae kwa kipigo Najma Isike, ujiandae kwa kipigo, KO inakuhusu. Basi ngoja turuke kidogo kuhusiana na hao wawili. Vipi kuhusu wewe? Watanzania maybe hawajakuona kidogo kitambo kama miezi kadhaa, vipi? Una kibarua ama bado? Bado?
Kibarua nacho mwezi wa 6.
Wapi hiyo?
Kwa kupitia Kwame Sport Promotion, kibarua kitakuwepo uwanja wa Kifa, uwanja wa nyumbani.
Na mpinzani naye au mpinzani ni siri yako?
Mpinzani itakuwa ni siri kwa sababu bado nahisi hajawekwa official, na kwa kuwa sijaonekana muda na wengi washazoea Azam TV ndio waga wananiona, na mashabiki zangu wanatamani leo kesho, kila siku simu zimekuwa nyingi. Kwa hiyo ninachowaambia na pambano ambalo la kawaida tu ambalo litakafanyika hapo kupitia Kwame Sport Promotion uwanja wa Kifa mwezi wa 6 tarehe 17, wakaribie sana.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni Stumai Muki na kwa namna moja ama nyingine, kama hujamuona muda mrefu ama miezi kadhaa, amesema hapo soon atafanya yake kwenye uwanja wa Kifa, na hivi sasa anaendelea na mazoezi. Na kuhusiana na pambano la Dar Boxing Derby kati ya Najma Isike dhidi ya Nasra Msami Terminator, yeye amesimama na Nasra Msami ambaye anatokea gym moja, na kwa namna moja ama nyingine amemtahadharisha Najma ajiandae kwa KO kukaa round ya mapema. Naitwa Amadi Kombo, nyuma ya kamera alikuwa Asha Kabuga na nilikuwa huku uwanja wa Kivita, Mburahati huku. Tukutane Dar Boxing Derby.